Katibu wa kata ya Msigani, afisa mtendaji wangu, mwenyeviti wa serikali za mitaa, bila kusahau watendaji. Nitambue uwepo wa DMO wetu wa wilaya, viongozi kutoka taasisi ya DAWASA pamoja na taasisi ya TARURA, viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, habari za mchana. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema katika siku ya leo na kwa kutuwezesha sisi kuwa katika ziara ambayo tumeifanya na sasa anatufikisha katika kikao chetu cha ndani ambacho tunakifanya pamoja na Mheshimiwa DC wetu wa wilaya ya Ubungo. Mheshimiwa DC, karibu sana kata ya Msigani, karibu sana mtaa kwa Yusufu, karibu sana. Baada ya kuyasema hayo, niseme sasa kikao chetu cha ndani cha ODC kimefunguliwa. Naitwa Hassan Siraji Mwasha, ni diwani wa kata ya Msigani, pia ni naibu meya wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Leo tulikuwa na ziara ya Mheshimiwa DC, alikuja kutembelea katika kata ya Msigani, alikagua miradi ambayo ipo kwenye kata ya Msigani ambayo inaendelea na ambayo tayari imeshakwisha. Ziara ilikuwa ni nzuri, changamoto ameziona ambazo tumekutana nazo kwenye miradi ambayo amepata kuikagua na miradi pia yenye changamoto, na ameahidi kwamba atazibeba, ataenda kuzifanyia kazi na zile ambazo ziko kijamii pia atazishirikisha jamii ili kuweza kuzitatua. Niseme tu kwamba Mheshimiwa DC tunashirikiana naye vizuri na ndio DC ambaye kwa kipindi hiki yuko karibu na sisi ili kufanikisha shughuli za wananchi, na anajitahidi sana kuisogeza serikali karibu kuhakikisha kwamba kata zake zote 14 ikiwemo kata ya Msigani zinapata huduma sahihi katika changamoto ambazo zinazikabili, changamoto ya afya, changamoto ya miundombinu kama madaraja, vivuko pamoja na barabara ambazo zinaendelea kujengwa kwenye kata ya Msigani. Amezikagua vizuri na amesisitiza miradi hiyo iishe kwa wakati, na akasisitiza wakandarasi wafanye kazi usiku na mchana ili kuweza kukamilisha kazi ya wananchi na kupunguza kero za wananchi.